Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola ya Seba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana, utabarikiwa sana. Katika kipindi cha leo tutajifunza Injili ya Marko sura ya kwanza. Kama ulikuwa unanifuatilia vizuri, tumeanza na Injili ya Mathayo, tumeanza na sura ya kwanza mpaka sura ya 28 tukaimaliza salama, na Mungu akituongoza kwa namna kadri jinsi alivyotaka aachilie neno kwako ili upate kuokoka. Kwa maana ilitabiriwa jamani, siku hizi tulizo nazo Injili itahubiriwa kwa kasi na kwa wingi sana, ili kila mtu itakapopigwa parapanda ya mwisho kusiwe na kisingizio. Ndipo hapo mwisho imesema utakapokuja, baada ya injili hii kupenya kwa kila kiumbe, kila kiumbe, kila nchi, kila taifa, kila kabila, hapo ndipo Mungu atakapokuja. Kuna wachache wanafikiri kwamba Yesu anaweza akaja leo. La hasha, Yesu hawezi akaja sasa, kwa sababu bado watu wengi wako gizani. Yesu sio mjinga, Mungu sio mjinga, hawezi akapanda neno lake kwa gharama kubwa. Yaani anafikia mahala anasema Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Halafu avune mazao madogo. Kama tu binadamu hawezi kuvumilia kuvuna mazao kidogo, anatamani akilima heka moja ya mahindi avune kuanzia gunia kuanzia 10 mpaka 40. Akivuna debe moja anarudia na haitoshi. Yesu Kristo anatamani akuvune wewe, nayeongea na wewe, pengine bado umefinywa fikira zako, bado hujajua nguvu ya Mungu ilivyo, bado una nafasi, bado. Leo tutajifunza Injili ya Marko sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 45. Kabla ya yote nitakukumbusha jambo moja. Injili ya Marko ina sura 16 tu. Injili ya Marko ina sura 16 tu. Tutaanza na sura ya kwanza kabisa ambayo ina siri 9. Siri 9 ziko hapa. Tutaanza na siri ya kwanza. Tangazo la Yohana, watu watubu, Yesu anakuja. Tangazo la Yohana la kusema watu watubu na wabadilike, Yesu anakuja. Hata leo Yohana bado anasema watu wabadilike, Yesu anakuja. Kwa maana gani? Neno linaishi. Neno ni Mungu. Tunaposoma andiko hili bado linatuambia Yesu anakuja, tubadilike. Wewe na kuongea na mtu pengine bado hajabadilika, bado uzinzi kwake ni fashion, ulevi kwake ni fashion, uongo kwake ni fashion, rushwa pamoja na kwamba na dini ni fashion, uzalimu kwake ni fashion, uongo ni fashion, kusengenya watu ni fashion. Tubadilike, tubadilike. Bado injili inahubiri Yesu anakuja. Marko sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 8 nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha nabii Isaya, tazama namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayeitengeneza njia yako. Nani huyo? Yesu atatengenezwa njia yake. Sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake.
Yohana alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi. Wakamwendea nchi yote ya Uyahudi na nao wa Yerusalemu wote wakabatizwa katika mto wa Yordani wakiziungama dhambi zao. Yohana alikuwa amevaa singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, akala nzige na asali za mwituni. Akahubiri akisema, yuaja nyuma yangu aliye na nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuinama na kuilegeza gidamu ya viatu vyake. Mimi naliwabatiza kwa maji, bali yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Yohana bado anaongea. Yohana alikufa mwili, lakini Yohana bado anaongea katika ulimwengu wa roho. Yohana anaongea katika ulimwengu wa roho kupitia hili neno. Yohana anasema yuko nyikani kwamba tutubu na kubadilika, Yesu anakuja. Tutubu na kubadilika, Yesu anakuja. Yesu akija, nataka tukute tuko safi, tujiandae kumlaki mawinguni. Siri ya pili, kubatizwa kwa Yesu. Marko 1 mstari wa 9 hadi wa 11. Ikawa siku zile Yesu alikuja kutoka Nazareti ya Galilaya, akabatizwa na Yohana katika Yordani. Mara alipopanda kutoka majini, akaona mbingu zinapasuka na Roho kama hua akishuka juu yake, na sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiye mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Ni sauti ya nani iliyosikika hiyo? Ni ya Mungu Mwenyezi kutoka mbinguni. Ujue mambo ya rohoni wanayaona wana wa ufalme. Inawezekana mwana wa ufalme akakwambia naona kitu hicho hapo, wewe ukaenda ukatazama usione. Yohana aliona mbingu zinafunguka na akaona, akaisikia sauti. Pengine sauti ya ilisikia Yohana tu kwa sababu yeye alikuwa ni mwana wa Mungu, lakini wana wa giza isitoshe hawakusikia. Wakati mara nyingine wana wa giza wanasema huyu amerukwa akili. Maana unaweza ukatamka kitu umekiona, watu wanaangalia wasikione, wanasema huyu kachanganyikiwa, kwa sababu hawana jicho la rohoni, maana wako gizani. Siri ya tatu, kujaribiwa kwa Yesu. Marko 1 mstari wa 12 hadi 13. Mara Roho akamtoa aende nyikani, akawako huko jangwani siku 40, hali akijaribiwa na Shetani. Naye alikuwa pamoja na wanyama na wa mwituni, na malaika walikuwa wakimhudumia. Yesu Kristo wakati anajaribiwa, alijaribiwa na Shetani. Je, Shetani walikutana naye hivi kwa mwili? Hapana. Ni mawazo yaliyojaribu. Yesu alijaribiwa mawazo na Shetani. Maana yake Roho anasema kwamba mara Roho akamtoa aende nyikani, na kitendo cha kumpeleka nyikani akafunge kule Yesu ilikuwa ni Roho Mtakatifu, lakini Roho tena akaanza kumjaribu wa Shetani. Ujue Mungu ni roho na Shetani ni roho. Unapofikia mahara mwenzangu, unajikuta unaanza kuambiwa piga rushwa, maisha mafupi ndugu, utakufa maskini, utashindwa kunenepa. Huyo ni Shetani. Shetani ni roho. Ukikuta unaambiwa piga mzigo, piga, danganya, huyo ndiyo Shetani. Kwa hiyo hata Yesu wakati yuko nyikani alijaribiwa na roho ya Shetani. Hakukutana naye Shetani hivi macho kwa nyama kwamba mimi tunavyoonana mimi na wewe hivi, hapana. Roho, Mungu ni roho, Shetani ni roho, lakini Mungu mwakilishi wake ni Yesu na Shetani mwakilishi wake ni nyoka. Siri ya nne, Yesu aanza huduma baada ya ubatizo na kushinda majaribu. Marko 1 mstari wa 14 hadi 15. Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu.
Akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Yesu mwenyewe ananena kwa kinywa kile kile, wakati umekaribia, wakati umekaribia. Hata sasa Yesu anasema wakati umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Injili ipi? Hii hii ninayoihubiri. Wakati mwingine watu wananiona kama nimerukwa akili, lakini mimi najiona ni mjanja ambaye nimeiona nuru. Nuru ikanipa uwezo wa kuhubiri. Mimi sikusomea chuo chochote cha kuhubiri, Mungu kanifanya niwe hivyo. Kwa hiyo hata leo Yesu anasema tubuni, ufalme wako umekaribia. Tubuni, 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 tubuni. Siri ya tano, Yesu ateua wanafunzi wanne wa kwanza katika huduma yake. Yesu wakati anahubiri hapo kabla hajaanza, hajawa na mwanafunzi hata mmoja. Maana baada ya ubatizo anaenda kujaribiwa, baada ya majaribu anaanza huduma. Mara ya kwanza kabisa aliwateua wanafunzi wanne. Alimteua Simoni ndiyo Petro na Andrea, na mwingine akamteua Yakobo na Yohane ndogo wake. Walikuwa wa baba mmoja, ndugu hao wa baba mmoja. Tutasoma tuone Marko 1 mstari wa 16 hadi wa 20. Naye alipokuwa akipita kando ya bahari ya Galilaya, akamwona Simoni na Andrea nduguye wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Yesu akawaambia, njooni mnifuate, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Akaendelea mbele kidogo, akamwona Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, nao pia walikuwa chomboni wakizitengeneza nyavu zao. Mara akawaita, wakamwacha baba yao Zebedayo ndani ya chombo pamoja na watu wa mshahara, wakaenda wakamfuata. Tunafundishwa nini kwa watu hawa? Walikutwa na kazi. Kama pengine naongea na wewe una kazi, umeiacha kazi yako unasikiliza injili ya Yesu. Waliambiwa nifuate, wakamfuata bila kuuliza tunaenda wapi. Hebu jiulize swali moja. Wale watu walistahili kabisa, kwa sababu waliitwa nifuateni, nitawafanya wavuvi wa watu. Watu wamezoea kuvua samaki, wanakula, wanauza, wanapata pesa, wanaambiwa watakuwa wavuvi wa watu, wakamfuata. Ni roho ya ajabu sana. Wanafunzi wanne wanaonyesha ujasiri wa kumfuata Yesu Kristo, na ndiye watakaokuja kuhukumu ulimwengu. Makabila 12 watakaa kwenye viti vya enzi, ndivyo neno linavyosema. Maana wale wanafunzi 12 wa Yesu ndiye mawaziri wa ufalme wa Mungu, ndiye mawaziri wa ufalme wa Mungu, na bunge la Mungu lina watu 144,000. Nishafundisha kwa wale wanaonifuatilia kuhusu siri hizo. Siri ya sita, Yesu amponya mtu aliyekuwa na mapepo. Marko 1 mstari wa 21 hadi 28. Wakashika njia mpaka Kapernaumu, na mara siku ya Sabato akaingia katika sinagogi akafundisha. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akifundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi. Na mara palipokuwapo ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu akapaza sauti akisema, tuna nini na wewe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Na kutambua u nani, mtakatifu wa Mungu. Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa umtoke. Pepo akamtoka. Kama tunavyojua, yule pepo mchafu akamtia kifafa, akalia kwa sauti kuu, akamtoka. Wakashangaa wote, hata wakaulizana wakisema, ni nini hii? Ni elimu mpya, maana kwa uwezo awaamuru hata pepo wachafu nao wamtii. Wanasema watu walioshuhudia. Habari zake zikaenea mara kote kote katika nchi zote kando kando ya Galilaya. Yesu huyu, Yesu mpaka sasa hivi anafanya miujiza, mpaka sasa hivi anakuhubiri, bado anatengeneza njia, anatengeneza njia pale ya kuja kunyakua kanisa lake. Tuko nyakati za mwisho sana. Ukumbuke kama wewe ni mfuatiliaji sana, toka Adamu ameumbwa akaanza kuishi kalia dunia, Mpaka sasa hivi tuko mwaka wa 6000. Mwaka wa 6000. Nimeshawahi kufundisha miaka 1000 ya Yesu kutawala, na ndio sasa imeshaanza na tawala dunia hii katika ulimwengu wa roho. Miaka 1000 itakapoisha tutakuwa na miaka 7000. Miaka 7000 ile ni namba ya utakatifu wa Mungu. Ndipo mwana wa Mungu mtakapomuona, haijulikani saa wala siku wala muda, lakini ndivyo ilivyo. Siri ya saba, Yesu aponya wengi nyumbani kwa Petro. Marko 1 mstari wa 29 hadi 34. Na mara walipotoka katika sinagogi walifika nyumbani kwa Simoni na Andrea pamoja na Yakobo na Yohana. Naye mkwewe Simoni mamaye mkewe alikuwa kitandani hawezi homa, na mara wakamwambia habari zake. Akamkaribia, akamwinua kwa kumshika mkono, homa ikamwacha, akamtumikia. Hata kulipokuwa jioni na jua limekwisha kuchwa, walikuwa wakimletea wote waliokuwa hawawezi na wenye pepo. Na mji wote ulikuwa umekusanyika mlangoni. Akaponya wengi waliokuwa na maradhi mbalimbali, akatoa pepo wengi, wala hakuwaacha pepo kunena, kwa sababu walimjua. Roho ya giza wanamjua. Unajua mashetani yanamjua Yesu. Hata mtu ambaye ana nguvu ya Mungu yanamjua, kwa sababu ile ni roho. Pepo, yale mapepo ni roho, na roho zinajuana. Ndiyo maana Yesu amebatizwa. Yesu amebatizwa, roho wa shetani anaenda kumjaribu anashinda. Hata maisha yetu hapa, unapobatizwa katika ulimwengu wa roho, inawezekana ulikuwa unaabudu masanamu katika ukoo wenu. Lazima nguvu ya majaribu ikufuatilie, ikufuatilie, ione kweli wewe umebatizwa kweli kweli. Inavyopaswa natakiwa usimame na uishinde ile nguvu kwa neno la Yesu. Yesu alishinda vyote. Mkabidhi Yesu apigane, mwambie vita si vyangu, bali na kuachia upigane na Yesu Kristo ambaye alishinda vita. Ile roho utaishinda, utaishinda ndugu yangu, utaona miujiza mikubwa ambayo pengine hutakuja kunisimulia. Siri ya nane, Yesu akihubiri nchi ya Galilaya. Marko 1 mstari wa 35 hadi 39. Hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka, akaenda zake mahali palipokuwa na watu, akaomba huko. Simoni na wenziwe wakamfuata, nao walipomwona wakamwambia, watu wote wanakufuata. Akawaambia, twendeni mahali pengine mpaka vijiji vilivyo karibu, nipate kuhubiri huko nako. Tokea akaenda akihubiri katika masinagogi yao katika nchi yote ya Galilaya na kutoa pepo. Unaona, Yesu mwenyewe anasema bado anahubiri hata sasa hivi. Ninavyoongea mimi ni chombo kama televisheni kurusha wimbo wa msanii ambaye ni wa nyimbo za Mungu, lakini Yesu ndiye ananena kupitia kinywa changu. Ukumbuke kunena kwangu mimi sio mimi, bali ni Yesu ndani yangu. Kuishi kwangu ni Yesu ndani yangu, hata kuongea kwangu ni Yesu ndani yangu, hata ujasiri wa kuhubiri Biblia hii, Injili hii ni Yesu ndani yangu. Ndiyo maana nakaza mwendo, nina nguvu na ujasiri wa kuhubiri injili ya Yesu, sio mimi bali ni Yesu ndani yangu. Kwa hiyo ndugu yangu, Yesu anaongea na wewe, Yesu anaongea na wewe, Yesu anaongea na wewe. Badilika, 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 nyakati zimeisha. Ni wakati wa kutenda mema, ni wakati wa kutenda mema. Usichoke, tenda mema, kula haki yako, usile jasho la mtu mwingine. Kula haki yako, usile jasho la mwingine. Kila mtu Mungu amembariki. Mungu hajawahi kuishiwa hata siku moja. Mungu hajawahi kuishiwa. Usile jasho la mtu, muombe mwenye asili, muombe Mungu mwenye asili. Maana yangu, usile rushwa, usiibe, usizulumu, usifanye ujanja janja. Ndiyo nakwambia nyakati tulizonazo ni za kutenda haki, maana ufalme wa Yesu ni wa haki, amani, upendo na utimilifu katika Injili na kutii sauti ya Mungu. Siri ya tisa na ya mwisho, mwenye ukoma atakaswa na Yesu.
Marko 1 mstari wa 40 hadi 45. Akaja kwake mtu mwenye ukoma, akamsihi na kumpigia magoti na kumwambia, ukitaka waweza kunitakasa. Naye akamhurumia, akanyosha mkono wake, akamgusa, akamwambia, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukamtoka, akatakasika. Akamkamata kwa nguvu, akamwondoa mara, akamwambia, angalia, usimwambie mtu neno lolote, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukatoe alivyoamuru Musa, kwa kutakasika kwako iwe ushuhuda kwako. Lakini akatoka akaanza kuhubiri maneno mengi na kulitangaza lile neno la Yesu, asiweze tena kuingia mjini kwa wazi, bali alikuwako nje mahali pasipokuwa na watu, wakamwendea kutoka kila mahala. Yesu anaponya mtu kwa neno. Ukumbuke tu kama ni msomaji mzuri, Agano la Kale, Eliya aliponya mtu mwenye ukoma Naamani kwa kumwambia nenda ukaoge mto Yordani mara 7. Lakini Yesu hapa ameponya bila maji wala nini, yaani neno lake tunasema nataka takasika. Hii inatupa ushuhuda kwangu mimi na kwako wewe kwamba Yesu alikuwa Mungu, alikuwa Mungu na alikuwa mwana wa Mungu. Alikuwa na raia mbili, Mungu kiroho, lakini kinyama, damu hii na nyama, alikuwa mwana wa Mungu. Ndivyo tunaambiwa Yesu bado anakuhubiria, anakuambia tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia na uko malangoni mwako. Na ufalme wa mbinguni si kula nyama, si vifaru, bali ni roho yako kutawaliwa, mwenendo wako utende matendo mema, maana utawala wa Mungu ni kutenda haki na amani. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote, wapate kukujua wewe na kutii sauti yako Yesu Kristo, mtawala wa mbingu na dunia, hata kule kuzimu. Amina.